Shiriki kwenye jukwaa hili la biashara na uwekezaji kati ya nchi hizi mbili za Tanzania na Zimbabwe, ambalo limelenga kukuza biashara kati ya Tanzania na Zimbabwe, kukuza uwekezaji kati ya Tanzania na Zimbabwe, lakini kuongeza ushirikiano wa kibiashara na kiuchumi kati ya nchi hizi mbili ambazo kama mnavyofahamu zina uhusiano wa kidiplomasia wa miaka mingi na ni nchi ambazo zimesaidiana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo kwa vile tumeshirikiana zaidi kwenye masuala ya kupigania uhuru wa kisiasa, sasa tunataka kuongeza mashirikiano kwa kukuza na kufikia uhuru wa kiuchumi na kibiashara. Kwa sasa bado kiwango cha biashara kati ya Tanzania na Zimbabwe ni kidogo sana, na hii ni changamoto ya biashara kati ya nchi za Afrika. Nchi za Afrika zinahitaji kufanya jitihada kubwa za kukuza biashara kati ya nchi za Afrika na nchi za Afrika. Wenyewe tunaita intra-Africa trade. Kwa maana ya kwamba tumeshaingia kwenye makubaliano mbalimbali ya kikanda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuna mkataba wa SADC, kwa hiyo tuna mkataba sasa hivi wa ushirikiano wa bara la Afrika, eneo huru la biashara la bara la Afrika. Na yote hayo ni jitihada za serikali za nchi zetu za Afrika za kukuza biashara kati ya nchi za Afrika wenyewe kwa wenyewe, na baadaye tuende kwenye kukuza biashara kati ya nchi za kusini. Na hii ni hatua ambayo itatusaidia kuimarisha uchumi wetu, kujenga ajira kwa wananchi wetu na kuimarisha uchumi na kuwa uchumi na uchumi ambao ni endelevu. Hivyo tumesisitiza umuhimu wa nchi zetu kufanya biashara na kuondoa vikwazo vya kibiashara kati ya nchi zetu, kukuza biashara za mipakani, kuondoa ule urasimu usio wa lazima mipakani ili kukuza biashara kati ya nchi zetu za Afrika. Mtazamo wa serikali yetu ya Tanzania, serikali ya awamu ya sita, ni kukuza biashara na nchi majirani, na hivyo ni kuondoa vikwazo vyote kwenye vituo vya utoaji wa huduma kwa pamoja mipakani na kuongeza kiwango cha biashara kati ya nchi zetu. Serikali iko tayari na kwa sasa tunatekeleza mpango wa kuboresha mazingira ya biashara unaojulikana kama Blueprint ili kuhamasisha biashara kati ya hizi nchi zetu. Kwa hiyo ndicho ambacho serikali inafanya na ndicho ambacho tunaziagiza taasisi zetu zilizoko chini ya wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara ambazo ni TanTrade na TBS na taasisi nyingine zinazofanya kazi ya kuwezesha biashara.
Ni mkutano ambao ni wa kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na Zimbabwe, na ni mkutano wa siku mbili, kwa maana ya kwamba tumeanza asubuhi hii na mkutano wa kufahamiana, lakini pia kufahamishana kuhusu fursa mbalimbali ambazo zipo kati ya nchi zetu mbili, kati ya Tanzania lakini pia na Zimbabwe, lakini ili wafanyabiashara wetu wa nchi zote mbili kuweza kufahamu hizo fursa, lakini namna gani wanaweza kufanya maamuzi ya kuwekeza, na hasa wale ambao walikuwa wanatamani pengine kupata wawekezaji kutoka Zimbabwe labda kuja kuwekeza na kufanya nao biashara Tanzania, lakini wale ambao walikuwa wanatamani pia kununua bidhaa za Tanzania kupeleka kuuza Zimbabwe. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kuweza kufahamiana, lakini pia kutakuwa na mikutano ya ana kwa ana kwa ajili ya wafanyabiashara kuweza kufahamiana zaidi, lakini pia kuweza sasa kukubaliana maeneo ya kushirikiana kwenye biashara. Lakini pia wenzetu wa Zimbabwe watatembelea baadhi ya viwanda hapa nchini kuweza kujionea namna ambavyo Tanzania tunazalisha bidhaa zetu ili waweze pia kuweza sasa kuingia mahusiano na kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia nimeona kwenye ratiba watakwenda kutembelea pia bandari yetu. Tanzania sisi ni moja ya nchi ya Afrika, ndani ya Afrika ambayo tuna bandari kubwa ambayo pia inategemewa na nchi nyingi ambazo ni mwanachama wa SADC. Kwa hiyo sisi kama nchi ambayo pia ni wanachama wa SADC pamoja na Zimbabwe, mizigo mingi inapita bandari yetu, lakini pia tunategemea pia mahusiano haya yaongeze tija au mkutano huu uweze kuwafahamisha pia wafanyabiashara wa Zimbabwe fursa.
Fursa iliyopo katika kutumia pia bandari yetu, lakini pia fursa zilizopo Tanzania za kuwekeza, fursa zilizopo za kushirikiana wa Tanzania. Tanzania tumebarikiwa kwamba tuna rasilimali nyingi. Tanzania tuna rasilimali kuanzia kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya uvuvi, kwenye sekta mbalimbali kama utalii na kadhalika. Kwa hiyo tuna fursa nyingi za kuwekeza, lakini pia tunazalisha bidhaa nzuri ambazo tunategemea zipate soko katika nchi ya Zimbabwe. Na kwa sababu wote tuko kwenye soko la SADC ni rahisi, na kwa sababu bado na hasa sasa hivi pia tunafanya biashara, Watanzania wamekuwa pia wakifanya biashara na nchi ya Zimbabwe, wanapeleka mizigo, na sisi pia wakina mama pia wapo ambao wanauza kule, wapo ambao wanashiriki maonesho, huwa pia wana maonyesho kila mwaka ya kule yanafanyika pale Bulawayo. Tumekuwa tukishuhudia wamama wengi wakienda kutangaza bidhaa zao hasa kwenye sekta ya nguo, kazi za mikono, vyakula. Kwa hiyo sisi mkutano huu au forum hii ni muhimu sana, na ilikuwa ni muhimu sana kuweza kukutana, kufahamiana zaidi wafanyabiashara wetu na kuweza kuona namna gani wanaweza kuongeza ushirikiano katika biashara.